Mara ya pili nilipokwenda na askofu, nakumbuka ilitaka kuharibika kidogo, kwa sababu kumbe mwenzangu kiongozi, sitamtaja, wa ngazi yangu, hana ujuzi, alikuwa anapenda tu kusikia akasema tutahubiri twende. Nikasikia moyoni mbebe, nikambeba, nikamwambia tunakwenda, lakini usivae suti wala tai, tunavaa tu simple, lakini tunataka na hawa tuwapeleke injili. Tukakuta kundi kubwa. Alipoingia tu kwenye gari, maneno aliyoyasema nikaona tayari kiongozi anaanza, shika, toka kwa jina Yesu, shindwa kwa jina Yesu, toka pepo, toka roho ya maanguko, toka roho ya zinaa. Yaani yuko kwenye, mimi unajua nimevaa simple t-shirt kama tu dereva wake. Maana yeye sasa mwenzangu ni mnene na kitambi ni. Sasa kale kadada kalipoingia tukakasema mimi nawaweza wote nyie, nitaanza na bosi alafu nitamaliza. Hamuhitaji kuingiza watu wawili, mtu mmoja tu anatosha. Sikilizeni, maandiko yanasema Roho wa Bwana akawa juu ya Yesu akamuongoza kwenda nyikani. Ukijipeleka mwenyewe utafia huko huko. Are we together? Lakini nashukuru tukawaongoza watatu, sorry, wanne kwa Bwana Yesu usiku huu mmoja. Tunarudi saa 10